Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Naomba dakika zako kadhaa uweze kunisikiliza hichi ninachoongea siku ya leo. Kwanza natambua uwepo wa Roho Mtakatifu. I honor you, Holy Spirit. Take over. Roho wa ufunuo, tufunulie yale ambayo unataka tuyasikie siku ya leo. Asante kwa uwepo wako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo siku ya leo nitaenda moja kwa moja. Naomba unisikilize kwa makini sana. Itakuwa ni short video, lakini ni video ambayo itakufunua vitu vingi sana. Ukiwa serious, itaku shift kutoka eneo moja kwenda nyingine. Na si expect ubaki kama ulivyo baada ya hii video. Kuna jicho lako litakalofunguka kwa haya utakayoyasikia. Cha kwanza, nimefanya hii video au ibada hii iwe ya audio makusudi. Ni moja ya point ambayo naenda kuongelea kutokana na kichwa cha habari nilichokiongea hapo. Na moja ya test kwa wale ambao wanaosema ni waonaji au ambao wanasema wanataka kuona. Moja ya test, kwa nini sijaonyesha sura yangu? Wengi hupenda kuona. Wengi wanapenda kuona. Nisikilize kwa makini. Wengi wanapenda kuona, ila wachache ndio waonaji. Hizo ni sentensi mbili tofauti. Wengi wanapenda kuona, ila wachache ndio waonaji. Je, wewe uko wapi? Sisemi kwamba video zangu zote zitakuwa audio, hapana, lakini nimeifanya makusudi ili kuna kitu nataka nikufundishe hapo mbele kabla sijaongea vingine. Wengi wanapenda kuona, ila wachache ni waonaji. Okay. Sasa wao waonaji wanaona nini? Kwa nini hawa waonaji wamejitenga na wale wanaopenda kuona? Kwa nini haya ni makundi mawili tofauti? Ndio tunakuja pale kwenye dhumuni la video hii. Cha kwanza kuhusiana na uonaji, cha kwanza nitaongea kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. They are observant. Au niseme be observant. Ni waangalifu. Neno lingine naweza nikasema wanatazama. Sio kutazama tu, wanatazama kwa makini. Nadhani tuko pamoja. Yale makundi ya mwanzo kabisa kwamba nimesema mimi leo sijaonyesha sura yangu. Sasa hivi yani unasikia sauti tu. Umeona? Sasa hapa katika jambo la awali kabisa, yani hapo awali kabisa, kuna wengine utakuta amefungua video ameondoka mapema kabisa kwa sababu hawaoni sura.
Hawaoni sura na wanategemea kuona sura na washazoea kuangalia. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini kitu cha kwanza kuhusiana na muonaji, you have to learn not to see for you to see. Lazima ujifunze kuto kuona ili wewe uone. Hujanielewa. Nimeongelea makundi, nikamwambia nikawaambia kuna ile kundi la ambalo wanategemea kuona, ambao wanapenda kuona, lakini katika hilo kundi waonaji wachache. Jambo la kwanza, waonaji ni observant, wanaangalia kwa makini, wanachunguza, anatazama kwa makini. Sasa anatazama nini? Hata kama ningeonyesha hapo sura langu, kope imeenda hivi, sijui leo mpaka unamwangalia Seer Grace unasema he, jamani Seer Grace leo, he, mbona jipu limetokea, he, mbona sijui nini hajachana news. Muone. Lakini hii ni test moja hapo. You have to learn not to see. Yani sijui nikwambieje. I'm really trying to kuiweka kwenye hii point, lakini utanielewa baadaye. Sasa huyu ambaye unasema muonaji amejitenga na hawa ambao wanaopenda kuona, unaniambia kwamba anaangalia kwa makini, anatazama. Anatazama nini? Kitu gani hicho anachokitazama ambacho wengine hawakitazami mpaka aseme huyu muonaji, au mpaka apate kuona kwa wale ambao wanataka kuona? Nimefanya hii video out of love kabisa, out of love. Na kama mtu akiichukulia kwa umakini na userious na kuchukua haya, sasa atasoga, yani utapiga hatua kubwa sana. Sasa anatazama nini? Anatazama nini? Tukianza tu hapa kwamba Seer Grace hapa hajaweka video kisura chake hapa hata haonekani, alafu unaniambia muonaji kwenye akiwa anaisikiza hii video muonaji anaona. Na cha kwanza nilichosema huyu mtu ana observe, anatazama. Anatazama nini hicho kati sura yake hapa Gracia haipo. So come with me, njoo, njoo na mimi katika maneno matakatifu. Tasoma Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16. Nitaanza kuanzia mstari wa 12. Nisikilize kwa makini sana. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana. Sawa, Baba huyu akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, katika Yesu huyo, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Huyo mwana naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Afu kuna mtu ananiambia kwamba eti kipindi kile mwana hakuwepo, waumbaji. Haya, tuendelee. Hiyo sio topic ya leo. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kuna vitu vyote hapa tunaviona, kasoro hilo eneo ambavyo visivyoonekana. Muonaji ni observant, ni anaangalia au anatazama kwa umakini, ni mchunguzi wa vitu visivyoonekana, maana chanzo chake ni Kristo, ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Mungu wake, roho inayomuongoza huyo muonaji katika eneo la uonaji ni huyu Mungu asiyeonekana, ni huyu mfano wa Mungu asiyeonekana, ambao vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, na vyote hushikamana katika yeye. The source of seeing is Jesus, the Spirit of Jesus. Chanzo cha uonaji wake ndiyo anatazama kwa umakini. Kinachomwezesha yeye kuona, ile katika yeye kutazama kwa makini kuona, ni huyu ambaye anasemekana ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa sababu vyote vilivyotajwa hapa, vingi vingi vilivyotajwa hapa havionekani. Niamini mimi. Hapa amesema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi. Kuna hii mbingu hii ambayo unaiona, kuna mbingu zingine ambazo huzioni, nyingi. Kuna nchi hii unayoiona, kuna nchi anda chini huko ambazo hauzioni. Hapa akasema vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi haiuoni kwa macho, usultani, enzi, mamlaka, yani ni vitu ambavyo havishikiki, yani huwezi ukashika kwamba kile pale jamani, kile pale sijui ni pazia hili sijui ni nini. Vingi vinavyo exist, vingi ambavyo havionekani. Na master, unaambiwa master mwenyewe haonekani kwa macho haya ya nyama. Tunapata udhihirisho tu, lakini sio yule pale tukasema he, yuko sijui mtawa nataka niseme mtaa wa Kongo, yupo sijui mtaa gani tu pale, ukienda hivi unamuona yule pale. The master unaambiwa ni mfano wa Mungu asiyeonekana. So muonaji ambaye unasema kwamba, au mtu ambaye unasema kwamba mimi nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, au wewe unasema ndio mimi ni muonaji, Lazima tutambue kitu kimoja, asilimia kubwa hautaona. Au niseme Kiswahili changu kimekaa vibaya, asilimia kubwa hautaona, ila ile asilimia inayobaki utaona, kwa sababu vitu ambavyo muonaji anaviona ni vile ambavyo Visivyoonekana. Njoo Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Na sisi tuliookoka, mimi na wewe, umilele uko ndani yetu, na ndio tunautazamia, na ndio tunashauriwa tuangalie huo, tuangalie huo. Kwa hiyo expect kubase, kuegemea kwenye vitu ambavyo havionekani kwa macho. Ndio maana nimekuambia asilimia kubwa hautaona, hiyo inayobaki ndio utaona. Tegemea kutokuona ili uone. Sasa muonaji ni observant, ila wewe akili yako kila saa iko resi, yani popote utakapoenda, yani resi resi resi. Ukitulia kidogo una mawazo, ukitulia kidogo sijui unamwaza sijui nani, unawaza sijui kitu gani, sijui unawaza, yani ukiwa katikati ya watu, ukiwa mwenyewe, ukiwa muda wote akili resi inakimbia. Inakimbia wapi? Sisemi kwamba usifikirie vitu, usiwaze vitu, usi hivyo, lakini muda mwingi mi sijui how it inakuwaje, lakini muda mwingi ni kwamba katikati ya hayo kuna a space inabaki ndani ya kuobserve, ya umakini. Kuna nafasi inabaki ya jicho lingine la kuscan data. Hata kama mpo sio familia, mnakula chakula, mnapiga story, mnafanyeje, au ndo mnatembeleana au mna nini, yani kuna nafasi inabaki ya kuobserve. Unakuwa present lakini absent. Sasa ni mafumbo, sijui haya mafumbo nitayafumbuaje. Yaani unakuwa present alafu unakuwa absent at the same time. Unatakiwa ujifunze kuwa present, lakini kwa sehemu unakuwa absent. Kwa sababu kama unataka kuona, tazama kwa umakini, chunguza. Tunakuja hapo point ya pili. Huyu mtu anahoji, anadadisi, ana question, anauliza kila, yani kuna vitu anauliza. Lazima kuna shauku wewe umeionyesha katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni yeye Mungu anaamua kukufunulia. Achana na wale ambao wameshapata kibali, yani wameshapita hizo stage zote, wameshapata kibali, yani wao kwenye hilo anga limefunguka kwao, haliwezi kufungika. Siongelee hao, naongea ambao sasa ndo, yani ndo kuna ule juhudi unapiga na vitu kama hivyo. Kuna namna au mwingine kabisa utakuta hata hajaanza, lakini kuna namna unatamani muone. Lazima shauku ionyeshe. Lazima kwa kuna shauku, lazima kwa kuna kitu unakionyesha ili Mungu sasa aanze kukufunulia vitu, aanze kukuingiza kwenye mambo yake, aanze kuonyesha vitu vingine, kwa sababu afanye hivyo kwa urembo, hakuonyeshi kwa urembo. Lazima kuwe kuna kusudi kwa nini unaona. Wengine mnaona wanafikiri ni mchezo mchezo tu wa danadana, unaona tu kwamba Mi naonaga tu, mi naonaga tu. Kuna kusudi kwa nini unaona? Kwa nini asione mtu mwingine? Kwa nini uone wewe? Dadisi. Pointi ya pili, huyu mtu ni mchunguzaji, ni anadadisi, anahoji, yupo curious pia, yani ni mtu ambaye anapenda kuchunguza hivyo ambavyo visivyoonekana hivyo vikoje. Yani ni mtu ambaye yani ndo yuko focused kwenye hivyo vitu. Hao wote Yeremia, Ezekieli wanaulizwa unaona nini? Baba Mungu anauliza unaona nini? Sasa hiyo ni swali anakuachia wewe. Yeye anakuuliza tu swali, unaona nini? Haya, kumbuka yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, na tunavyojua Baba Mungu ni roho. Kama unaweza ukaishika roho kwa mkono, tuambie, tuje hapo tufunge safari, tuje hapo kwako tufunge safari, utuonyeshe hizo roho ngapi umeziweka kwenye, ziko wapi za sisi tuzishike kwa mkono. Yaani tunashika hivi kwa mkono kama tunavyoshika vitu vingine. Kwa hiyo Mungu asiyeonekana, huyu mtu anavidadisi vitu visivyoonekana, anamjua chanzo, anajua vitu vinavyoendesha ulimwengu ni visivyoonekana, kwa sababu tumeambiwa, tumeshauriwa kabisa tuvitegemee, yani tuviangalie visivyoonekana. Tumeambiwa tusiviangalie vinavyoonekana. Umeelewa ni hiyo sentensi? Tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie. Yani kwa sentensi ya Kiswahili nyingine wangeandika jamani ye, wangeandika hivyo jamani ye, tuangalie visivyoonekana, tusiviangalie vinavyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda, bali ambavyo havionekani ni vya milele. Nature ya vitu ambavyo havionekani vina nature ya umilele, vina asili ya umilele, vina asili ya umilele. Wengi wanapenda kuona, ila waonaji ni wachache. Utataka kuwa kundi gani? Au wewe uko kundi gani? Na je, ukitaka kuwa kwenye kundi hili lingine, vitu gani ambavyo unapaswa kuvizingatia au kuvijua, kuvifahamu ambavyo vitaweza kukufungua? Haya nimeongea maneno tu mawili, lakini uzito wa haya mambo makubwa kuliko unavyodhani. Wewe unaona duka kufungwa. Yaani hii ni mfano mwingine tena, mara ya pili inaongea. Kuna ile mara ya kwanza niliongea kuhusiana na mambo 7 ambayo, kuna video iliyopita niliongea kuhusiana na mambo 7 ambayo muonaji anatakiwa kuzingatia, kitu kama hicho. Lakini nikasema huu mfano kwamba wewe unaweza ukaona umefukuzwa kazi, umeona nyumba imeungua, umeona biashara Patalos. Je, mwonaji anaona nini? Kwenye hicho hicho mwonaji anaona nini? Wewe unaona kupandishwa cheo. Je, mwonaji anaona nini? Nje huku inaonekana kupandishwa cheo, mnafurahia he he he. Haya jamani, tu nini, tupike pilau jamani, tusherekee jamani, tununue soda kreti. Sijui ndo kreti sasa hivi watu wananunua tena mpaka leo. Lakini wewe unaona kupandishwa cheo, muonaji anaona nini? Alafu uje kumuuliza muonaji, wewe umuone muonaji anataka labda cheo chako. Kumbe maskini wa watu ameona tu, yeye ameona tu. Kumbe anaona hiyo ni scheme, ni plot. Ni plot unatengenezewa ukamatwe, uingizwe sehemu ambayo sio. Inaonyeshwa ndio kupandishwa cheo katika mwili. Tunaona kabisa hivi mwilini hapa, umepandishwa cheo, unasherehekea. Muonaji yeye anaona umepangiwa mchezo. Yaani hiyo unachushi hapo unaambiwa muonaji utakuta anaweza kukwambia kesho kataa hicho, nenda ofisini kumwambie bosi kwamba nakataa hichi kipengele, nataka kurudi pale pale, naomba kipengele, naomba hii cheo changu mpe mtu mwingine. We, si utasema wewe Seer Grace wewe, we kwanza utanikata jicho, utasema hivi haka katoto ka binti haka. Utasema he, haka hivi anajionaje? Ananiambia nini huyu? Nadhani atakuwa hana akili. Huyu sio msomi wala ni hivi, anajua ni miaka mingapi nimesumbuka kupata hichi cheo? Yaani utaniambia kila kitu unachotaka kuniambia. Na nafikiri mimi nitakuwa sasa najali muda, wala hata nitakuwa tu na kuombea Bwana Yesu msaidie, Bwana Yesu msaidie, msaidie. Lakini nitakuwa nishajua unaongea nini. Lakini utakuta mwonaji ameonyesha nini? Ploti unapangiwa, unawekwa hapa, watu wanakuchezea ploti, ukamatwe, uangushwe kwenye shimo refu. Bora ungekaa hapo hapo. Maagizo unapewa hivyo, wewe ungetii. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini lazima ufahamu hivyo vitu. Cha pili hicho nimeongea kwamba, cha kwanza nimeongea mwonaji ni observant, ni mwangalifu, anatazama, sio kutazama, anatazama kwa makini, ni mchunguzi. Pili nimeongea kwamba huyu mtu ni mdadisi, anadadisi, anahoji. Anahoji, ni mchunguzi hivyo hivyo ukisema humo humo ndani. Ni kitu kingine nikasisitiza kwamba akili yako isiwe resi, yani muda wote resi resi tu, yani ina run ina run tu, yani saa ingine hata kompyuta huwa tunazikuwa tunazipumzisha jamani. Tusingekuwa tunazipumzisha hata kompyuta zenyewe hizi. Zilikuwa zinachoka. Tena tunazipumzisha hata kidogo, umeona? Lakini muda wote yani una run resi, eka nafasi. Eka nafasi, yani katika hayo yote ukiwa katikati hata ya mambo yako, mitikasi yako, mizunguko yako nini, weka nafasi ndani ya kuchunguza, ya kutazama kwa makini. Pale ndipo lile jicho lako la lingine la roho linapata nafasi ya kukupa taarifa wakati ukiwa macho, sio wakati umelala. Siongee kuhusiana na ndoto, uonaji huu ambao uko macho. Pale ndipo lile jicho inapata nafasi ya kukupa taarifa muda huo huo. Ile nafasi ni ya muhimu kuiweka.
Asante Roho Mtakatifu, nakushukuru, nakushukuru. Jambo lingine, siku nyingine kama mtahitaji pati nyingine, basi siku nyingine nitaongea zaidi. Lakini cha nyingine cha mwisho ni kwamba huyu mtu lazima awe na kitu anachokiamini. Yaani lazima awe na Mungu anayemwamini, lazima awe na roho anayoiamini, anayoifuata. Yaani lazima huyu mtu awe, kwa sababu waonaji wako wengi, wako wa kiroho, wako wa upande wa nuru na wako wa upande wa giza. Wapo wa upande wa nuru na upande wa giza, wote waonaji. Kwa lazima kuwe huyu, lazima awe kuwe kuna roho anayoiamini, anayoifuata. Lazima kuwe kuna Mungu ambaye anamwamini, ambaye anajua kwa hakika ndiyo anayemsaidia kuona vile visivyoonekana, ambaye ndo anampa uwezo huo. Kwa awe katika upande wa nuru au giza, anajua sasa kuna Mungu ambaye haonekani, aidha kwa sisi ambaye tunamwamini kupitia Yesu Kristo. Umeona? Lakini kwa hao wengine pia ndo mimi sifahamu, lakini iwayo vyote lazima kuwe kuna Mungu ambaye anamwamini, ambaye anaamini kwamba anampa uwezo huo ambao sio kila mwanadamu anao. Kwa hiyo anakuwa anathamini kile ambacho kinamwezesha, anathamini yule ambaye anamwezesha kuwa na uwezo huo. Umeona? Kumbuka, visivyoonekana, visivyoonekana. Wewe ni wa yani wewe ndani yako kuna umilele. Hujui tu, achana na hii nyama hii hapa ngozi, mwingine wa Kiafrika, mwingine wa Kichina, mwingine wa Kimarekani, mwingine wa kinini. Achana nayo. Ndani yako kuna yule ambaye ni wewe wa umilele. Huyo wa umilele huyo ndo unatakiwa umtumie sasa katika ile eneo. Ukifosisha na haya macho yako haya ya nyama, hautofika popote. Huyo wa umilele huyo mzingatie. Huyo aliyoko ndani yako mzingatie. Mlishe vile ambavyo, mlishe yale malighafi ambayo atamwezesha yeye sasa kuwa na nguvu. Umeona? Mlishe, mpe nafasi ya kumlisha huyo, ambavyo vitamwezesha yeye kuwa na nguvu kuliko damu hii na nyama. Mlishe, wekeza kwake, mfanyishe mazoezi, kwa sababu no matter how much you know, hata kama unajua vingapi, lazima upractice kwenye haya mambo, lazima practice. Mimi kwa mfano, mimi nilikuwa na practice za watu hawa humu humu ndani nyumbani, humu humu ndani nyumbani. So lazima eti useme eti utoke sijui mpaka ufungue kanisa. Mimi yani humu humu ndani tu, hawa watu humu humu ndani, baba, mama, ndugu zangu. Kama nimetoka, yani katika ile kujia, kama nimetoka hapo kanisani, nimekuta basi sijui nani sijui dukani. Sometimes inatokea hata baadaye utakuta ndani kwa ndani inatokea naturally, inakuja bila wewe hata ku. Lakini kuna namna, kuna effort umeifanya. Umeona? Kwa hivyo vitu vitatu vizingatie.
Tatu nilivyoviongea vitatu mzingatie. Be observant. Cha pili, question everything, yani question vitu, hoji hoji, debate things. Nne, lazima uwe na spirit, lazima uwe na a God that you believe in, that certainly you know is the one that gives you that ability, that strengthens you, anakuwezesha. Tia mkazo kwa yeye, hakikisha huyo ambaye anakuwezesha hauachi mahusiano na yeye, mwamini, anakufunulia zaidi kama alivyowafunulia mababa zetu. Lazima aendelee kuinvest kwako. Kwa hiyo nadhani kwa sehemu utakuwa umepata kitu. Na nikasoma mstari wa Biblia kadhaa hapo kuhusiana na huyu mtu anatazama nini, ana observe nini, anaangalia vitu gani kwa umakini, anaangalia vitu ambavyo visivyoonekana tulivyoshauriwa, kwa sababu tunayemwamini na vyote tunavipata kupitia nani? Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amesemekana ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yeye ndio anayetuongoza. Kupitia yeye ndo tunaviona ambavyo hivyo ambavyo hata havionekani. Umeona? Kwa hiyo hivyo, yeye ndo center ya wa kila kitu. Vimetengenezwa vyote kwa ajili yake. Vyote kupitia yeye na kwa ajili yake. Can you imagine? Hapo watu wanamuona Bwana Yesu ni wa mchezo? Hey. Ah, kweli yeye ni kwa kweli jamani. Kweli? Umiliki wote huu alionao afu bado unaona ufalme wa nuru ni wa kizembe au ni holela holale. Holale holela. Okay. Yaani kuna namna, yani lazima tujue Bwana. Yaani ufalme Bwana, ufalme wetu tunao Bwana, yani it's the most. Basi tu yani hii yote ni plan, hii yote tuliokuwepo hapa ni plan hivyo ya Baba Mungu. Ni plani. Umeona? Ambao na wewe uko ndani ya hiyo plani. Wote tunatakiwa tufikie huo mwisho. Tuthibitishe vitu 1 2 3. Lakini kila kitu ipo wazi. Yote haya yani hawa upande wa darkness hawa ni wako sehemu ya plani yetu, plani ya ufalme wetu. Ila ufalme wetu ndio una rule. Umeona? Ufalme wetu una rule hata vile ambao, hata ule ufalme ambao ni wa giza. Ila kwa sababu ya plani inabidi vyote vitokee, inabidi hayo yanakutokea yatokee ili kumuinua yeye ambaye ndo mkuu kuliko wote. Kwa hiyo wewe unatakiwa ucheze huo mchezo. Kwa hiyo unatakiwa tu uende na hiyo game, ila hakikisha unakaa kwenye sehemu, upande ambao ni salama, upande ambao ni mzuri, upande ambao ndo wa master. Umeona? Hivyo. Lakini ufalme wetu, yani ufalme wetu ambao sisi tuko, ufalme wa upande wa nuru, ufalme wa Mungu Baba. Yani ukuu wake siwezi nikaufananisha ukuu wake jinsi ulivyo. Siwezi hata nashindwa hata kuongea namna ambao ni ukuu wa namna gani alionao. Kiasi kwamba yani naona yani najua kama mtoto wa mfalme unaona right, tungeshai kutest ile test tu hata ya kibinadamu hapa, how it feels, yani tumuulize yule mtoto wa mfalme how it feels to be a prince.
Hapa tu duniani. How to be a prince, how it feels. Of course naweza kukwambia tu, oh, it's boring, oh, yeah. Lakini that feeling kwamba everything is taken care of, yani you don't, kila kitu is taken care of. You don't have to worry about anything kwa sababu baba ni king, mama ni queen, wewe ni prince au princess. Ujali, wewe utakuwa unawaza eti unafikiri pale yuko anawaza kwamba jamani, sina hata jamani, sina hata gesi, sina hata nini, sijui hata kiwanja, hata nyumba. Yani mawazo tulionao sisi ambao ndo tuna haswa yale maisha ya mdogo mdogo. Yeye hawezi akawa nayo mawazo, yani hawezi. Sijanunua sijui nini, jiko, rent, natakiwa kulipa kodi. Yeye unafikia anawaza hivyo? Ndi, yani umeona hicho huo mfano? Sasa huyo mtoto ndo wewe sasa kwenye ufalme wa Mungu Baba. Ndo nataka uone hiyo picha ilivyo. Relax. Huyo mtoto prince au princess ndo wewe sasa kwenye ufalme huu na kuambia mimi, ndo maana nakwambia hapa tunacheza game. Ila ufalme, upande wa ufalme ambao sisi tuko ndo mkuu. Sasa huo ukuu ndo nilikuwa nimeuelezea hapo kwenye huo mfano wa prince hivyo na au hivyo, kwamba wewe ndo huyo mtoto, yani umekaa mahali ambapo kuna things ambazo you don't have to worry because ukweli upo kwenye magazeti, ukweli upo kwenye Bible. Nitaendelea kuongea vingine ambavyo hata viko kwenye topic. Nadhani nitaishia hapa kwa leo. Natumaini kuna sehemu utakuwa umepata, umesogea, umejua, umetambua. Mengine utakuta labda wengine wanatambua, lakini labda umepata tu refreshment ya kusikia tena. Muone. Na kama kuna sehemu unataka Mungu akuguse, akuongeze, akusogeze, akupe neema, dai hicho siku ya leo. Sahi. Dai, mwambie Baba, nahitaji hichi, nahitaji hichi, nahitaji kuona, nahitaji unipandishe viwango, nahitaji uweke vitu clear. Naona kama sijui kwenye uonaji wangu naona chenga. Naomba Baba unipe uwezo wa kumakinika. Kweli akili yangu na run race kila saa. Sijui namna gani navyoweka nafasi. Nisaidie. Be real. Be real to him. Yaani mwambie vitu ambavyo hata wewe mwenyewe huwezi kufanya. Hakuna ubondia wowote kwenye haya mambo. Wote tunanyenyekea. Tunanyenyekea kwa yeye ambaye ndo anatuwezesha. Saa ingine kweli inafika wakati Seer Grace, yani naona kabisa kuna vitu, kuna mishale hapa imepita pita hapa. Naona kabisa Baba, naomba unisaidie. Naona kama naona chenga hivi sasa hivi. Hebu unaanza kwamba Roho Mtakatifu, hebu naomba unisaidie nione zaidi, nione katika viwango vingine. Kama kuna ukungu utoe. Umeona? Be real, talk to him now. Be open. Anza kuomba sahihi. Yaani ninavyoongea hivi, anza. Anakusikia, yupo katikati yetu. Anakusikia, be open. Mwambie ukweli wako. Hakuna haya kwenye haya mambo.
Mwambie kile unachokitaka, kile unachokitamani, ila ni kwa ajili ya utukufu wake. Hicho ndo nataka ukinase, kwa ajili ya utukufu wake, sio utukufu wako. Hashei utukufu, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya mapenzi yake. Akuongeze. Ni maombi yangu akuongeze. Ni maombi yangu akuinue kwenye viwango vingine. Ni maombi yangu akusogeze kwenye hatua nyingine kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza Baba maombi ya watakatifu wako siku ya leo. Sikiliza haja zao, e Baba. Sikiliza matamanio yao Baba. Ni kipindi sasa cha kuinua waonaji katika kipindi hichi cha siku za mwisho Baba. Ni kipindi chao ambacho utaonyesha mambo mengi kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya utukufu wako Baba. Sikiliza maombi yao, wajibu, watendee, tenda Baba. Ni ndani ya Tanzania, ni nje ya Tanzania Baba, wafikie kokote walipo kuanzia sasa, na utende. Waguse, waguse, gusa macho yao, gusa macho yao, gusa macho yao. Kwa wale ambao macho yao yameibiwa, Baba, yarudishwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kwa wale ambao macho yao yameibiwa, hawaoni muda mrefu, au kuna jambo limetokea hawaoni tena, wamepoteza uonaji, Baba, naomba urudishe macho yao tena. Navunja maagano yoyote walioingia na adui kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu, ambao yanawashikilia macho yao, macho yao yamefungwa. Navunja na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Achia macho yao, achia macho yao kuanzia sasa, na kuamuru achia pando lolote ambao hajalipanda Babangu wa mbinguni linang'olewa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaling'oa, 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 ninaling'oa. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Narejesha macho yao tena. Narejesha uonaji wao tena, kila mmoja mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, na uanze kuona sasa. Na kufunika kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu, na uanze kuona sasa katika jina la Yesu Kristo. Na huyo mwizi asije kuiba tena kwa namna yoyote ile. You are covered in the name of Jesus Christ. Asante Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Umetupa neema hii kusikia haya kutoka kwako. Umetufundisha kwa upendo, tumeyasikia. Tutie nguvu tuweze kuyatendea kazi. Asante kwa kutufumbua macho tena. Tunakushukuru kwa upendo huu, Baba. Sifa zote zikurudie wewe, utukufu wote ukwende wewe Baba. Nakushukuru pia kwa uwepo wa malaika walioko pamoja nami siku ya leo katika huduma hii, Bwana. Nakushukuru Baba, maana ni wewe utendaye, si mimi.
Ujitolee utukufu Baba katika huduma hii. Naombe hata huyu ambaye alipata wasaa kunisikiza mpaka mwisho, nambariki kila maeneo yake, nambariki. Fanya kitu kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki sana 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 kwa kweli, kwa kuweza kusikiliza haya maneno machache. Na Mungu wangu awe pamoja nawe, nuru ya uso wake ikuangazie popote unakoenda. Asante kwa upendo na uwe na siku njema. Nawapenda. Shalom.
Lord, as we